Nilisikitika sana. Nilianza kuumwa na tumbo, nikawa najiharishia. Nikakimbia. Tumeenda mpaka kwa mapi kule, tukakuta mlango umefungwa.
Manyumba haya yanasababisha mauaji mengi, waizi, ndio maana tunaitwa bongonyo.
Mi roho iliniuma sana kuona ule mwili, sababu ni kama mtoto wangu. Nilikuwa naenda chooni kwenda kunya mpaka wale mavi alirudi, nikatupa na kikopo huko, nikarudi nikakimbilia kwa balozi.
Siwezi kujua alibakwa au hakubakwa kwa sababu alikuwa amelala flat. Hiyo chupi tu ndio iliyokuwa imefanya nini, imefika hapa na hapa kifuani pakawa kama vile wamemkanyaga, yani kama vile wanamgandamiza.
Lakini ila Kazamoyo hapana. Pia vile vile ni jina la hatari tu hilo, afadhali tutafute jina lingine.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 18 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Hapa ni katika mtaa wa Jamhuri, katika eneo ambalo siku mbili zilizopita aliuawa binti katika chumba hiki ambacho nimesimama kwenye mlango huu. Binti huyu inaeleza kwamba alitokea kwao maeneo ya mtaa wa Longdong, maeneo ya Uswahilini huko kuelekea Singida, lakini alipofika maeneo ya stendi akadanganywa na mpiga debe mmoja anayefahamika kwa jina maarufu la Mbongo. Kilichofanyika, akamrubuni binti yule akamleta hapa. Kilichoendelea ni mpaka walipokuta mwili wa binti huyo mdogo tu mwenye umri wa miaka 17 akiwa amelala, lakini inaweza kwamba kwa mujibu wa jirani anasema wakati anaelekea chooni, kwa sababu mlango ulikuwa wazi, aliona tu mwili wa mtu umelala hapa, lakini huku ukiwa umevuliwa nguo, inaonekana kwamba alibakwa na kufanyiwa vitendo vya ukatili. Leo ndio anazikwa katika nyumba yake ya milele. Lakini tumefika katika eneo hili, tumezungumza na balozi ambako kumetokea tukio hili, akisihi mamlaka inayohusika kuona namna bora ya kufanya kuondoa haya majumba ambayo ni magofu na yamegeuka kama sehemu ya wahalifu. Na kwa mara kadhaa balozi wa eneo hili Mama Boke ameokoa mabinti katika vyumba hivi, ingalau kwa sababu walikuwa wanarubuniwa na hao vijana, akiwemo huyo anaitwa Mbongo.
Jina naitwa Boke Magori au jina maarufu Mama Mkuria. Ni shina balozi namba 3. Siku ya tukio ilikuwa siku ya Jumatatu, tarehe sikumbuki, saa 2:30 nikiwa mtaa wa Terati, nikapigiwa simu na mwananchi akitumia simu ya binti yangu. Nikashtuka sana. Kumuuliza una shida gani, akaniambia ninaomba uje hapa nyumbani kuna tatizo. Nikamuuliza kuna tatizo gani? Akaniambia kuna binti amefariki kwenye nyumba za Kiboko. Nikamuuliza wewe unaitwa nani? Akaniambia mimi naitwa Baba Baraka. Tulivyoingia ndani tukakuta marehemu amelala, lakini katika kulala kwake miguu imeelekea nje, kichwa kimeelekea ukutani. Basi tukaingia tukazunguka wote yule marehemu. Baada ya kuangalia akawa amevuliwa nguo ya chini imefika sehemu ya magoti, mkono mmoja uko ndani ya koti la jinsi, ila hatukuelewa ule mkono kama umevunjika, ila huu mmoja ulikuwa unaonekana. Basi shingo likiwa limeegemea hivi, ila hatukuelewa kama shingo limevunjika. Basi mtendaji akapiga simu polisi. Polisi wakaja. Wale polisi walivyokuja, walikuja askari wa kike wawili na askari mmoja. Walivyofika hapa wale maaskari, mmoja akaingia ndani, ni mfupi bisho hivi, mmoja akasimama mlangoni. Walivyoingia ndani wakatoa glavu, wakampa balozi mmoja na mjumbe wa serikali ya mtaa. Sijawahi kuona hiyo. Wakavaa zile glavu, wakaingia, wakachukua marehemu, wakamweka kwenye nini? Kwenye kile kitanda. Basi wakamtoa, tukaondoka. Haya balozi tuondoke. Tukaondoka balozi na aliyeleta taarifa na mjumbe wa serikali ya mtaa. Mwenye nyumba akawa hayupo, nikampigia simu, mwenye nyumba akaja. Lakini katika kuondoka mwenye nyumba alibaki. Nikaenda mimi balozi na mjumbe wa serikali ya mtaa. Mimi ninavyojua polisi wanapofika kwenye tukio kama hili, tumeshalifanya mara nyingi, mimi ni polisi jamii wa muda mrefu. Lazima aje na mwandishi wa habari, dokta au mpiga picha. Picha haikupigwa, hakuna kitu chochote kilichofanyika. Lakini ndani ya nyumba hii hii kulikuwa na vitu vya Mbongo. Huyu anayekaa hapa anaitwa Mbongo na mwingine anaitwa Raiza. Kuna mrefu na mfupi. Raiza.
Kuna mrefu na mfupi. Mfupi ndo Mbongo, mrefu anaitwa Raiza, wanafanya kazi stendi. Basi na mimi wameshafika nyumbani kwangu mara nyingi kulalamika kuwa wanatukanwa. Na wauliza aliyewapangisha ni nani, wakaniambia ni mwenye nyumba. Na mwenye nyumba ni Mapinduzi, mtoto wa mzee Kiboko, mwenye nyumba mwenyewe alishafariki. Basi tukaondoka tukaenda polisi. Nani hospitali. Tumefika hospitali, dokta akatoka akaja akamwangalia, akamtoa marehemu, akampeleka wenyewe, sisi hatukushirikishwa. Akamrudisha, tukaingia mochwari. Tukaenda kuchukuliwa maelezo. Tulivyofika Central tulikabidhiwa kwa Afande James. Ameandika maelezo, nikamuuliza mbona mwenye nyumba anatakiwa kufika hapa lakini hayupo? Iweje mimi balozi nije kutoa maelezo wakati mwenye nyumba anatakiwa aeleze kwamba wale wapangaji ni wanani na aliwaweka vipi, sisi hatujui. Wakaniambia tutamfuatilia. Nikaambia pale kuna vitu vya Mbongo vimebaki, tunaomba tuondoke twende msachi vile vitu alafu tujue labda kuna vitambulisho. Akakataa. Akaniambia na kazi. Nikamwambia basi kama unanikataria nitapanda kwa nani? Kwa OCCID. Akaniambia utaniharibia kazi. Nikamwambia ninaenda lakini nitajua majibu. Nikaondoka nikaja. Nilipofika hapo nikakutana na wananchi. Wakaniambia tumekuta kitambulisho cha Mbongo. Nyumba hizi ziko chini ya ubalozi wangu. Nimeshachoka choka choka. Mkuu wa wilaya popote ulipo na mkuu wa mkoa Kenani uliyekuja unayejua kazi, naomba nyumba hizi ambazo hazikai watu zije zibomolewe, make zote ni magofu. Mwenye nyumba amenichafua mimi kama balozi. Mimi balozi sio ninayeweza kujua wananchi wanaokaa kwenye hizi nyumba. Mwenye nyumba ndiye anayetakiwa niletee mimi taarifa. Mbongo anakaa stendi, na hisi ni kijana ana miaka kama 24 au 23. Raiza ana miaka kama 25. Ni vijana wadogo sana. Mwenye nyumba unanigeuka leo na mimi nitadili na wewe, wala sitaogopa. Ndiyo matatizo yaliyotokea kwenye hizi nyumba za mzee Kiboko. Ni marehemu, Mungu amtangulize, lakini kijana wake ananipa mambo magumu sana. Nyumba zimebomoka, wapangaji wanaishi, ukienda mavi yanatiririka, vyoo havina thamani, lakini na wananchi wanaendelea kung'ang'ana kukaa pale. Tumeshaongea kwenye ubalozi wakati tunatoa mambo ya afya. Ubalozi wangu ulikuwa wa mwisho kwa sababu ya nyumba za Kiboko. Nimeshtakiwa kwa sababu ya nyumba za Kiboko. Sasa na mimi nasema imefika mwisho, mwandishi wa habari. Nitashughulika naye, sitajali wala sitaogopa kwa hili. Inaelekea ubalozi wangu nalea vibaka, lakini si kweli, haulei vibaka. Sisi tulikuta alikuwa amevaa pedi, alikuwa kwenye siku zake. Tukakuta pedi imetolewa, imewekwa pembeni. Ila mimi kama mimi binafsi siwezi kujua alibakwa au hakubakwa kwa sababu alikuwa amelala flat, amenyosha miguu. Hiyo chupi tu ndio iliyokuwa imefanya nini, imefika hapa. Na hapa kifuani pakawa kama vile wamemkanyaga, yani kama vile wanamgandamiza. Lakini kwa huku mimi sikuweza kuona sehemu zake za siri.
John Thomas. Nilivyoamka asubuhi, nilichukua kopo la chooni, naenda chooni kwenda kujisaidia. Nilipojisaidia nikakuta mwili wa marehemu umelazwa hapo mlangoni. Nikashtuka sana na majirani wote walitoka wakaangalia ule mwili wa marehemu. Nikawaambiaje twende kwa balozi tukatoe ripoti, lakini wakasemaje tukienda kwa balozi pale tutang'ang'aniwa. Wakaondoka. Bongo walikuwa wameshaondoka. Majirani wote walikimbia. Na mimi nikatoa msaada mkubwa, nikaenda kwa balozi. Balozi nilivyoenda kwa balozi, balozi ndo akampigia viongozi wake, viongozi ndo wakaja wakacheki mwili wa marehemu hapo. Yaani ndio kutoa msaada.
Usiku kusikia purukushani yote.
Sijasikia, mimi ni mtu ambao napiga tungi sana. Nilikuwa ni fundi nimelala usingizi. Sijajua kitu kinachoendelea. Nilivyoamka asubuhi naenda chooni ndo nikakuta mzigo umelaza, mwili umelala hapo kiongozi. Ndio.
Hiyo nyumba ya Mbongo wanaishi wangapi?
Nyumba ya Bongo anakaa wawili. Ambao anaitwa wanakaa wawili, anaitwa Kamkono. Anaitwa Kamkono. Laiza. Na mmoja ameshakamatwa. Mmoja ameshakamatwa.
Unafanya kazi stendi na Mbongo. Mbongo ni mtu wa namna gani?
Na Mbongo ni chali mmoja mfupi mweusi. Ndio. Tabia zake Mamkuri ameshaokoa tena. Analetaga tu wanawake tu wanaokota kule tena waleta hapa. Anafanya ukatili. Kuta kuna wanakuja wanawake na wanakuja wanashukia pale stendi, hawana mwelekeo, Bongo anawadanganya. Ndio anawaleta huko. Wala sio mara ya kwanza. Mimi roho iliniuma sana kuona ule mwili sababu ni kama mtoto wangu. Ndio nikakimbilia. Nilikuwa naenda chooni kwenda kunya. Mpaka wale mavi alirudi. Nilirudi nikatupa na kikopo huko, nikarudi nikakimbilia kwa balozi. Ndio kiongozi, ndio.
Mwili ulivyoona ulikuwaje?
Ulikuwa umejiukia umelazwa hivi na mlango ulikuwa umewachwa hivi wazi. Kama unavyoona hapo, ulikuwa wazi. Nikauona mwili huko hapo, kichwa kiko huko mlangoni. Nikakimbilia kwa balozi. Ndio.
Tangu siku hiyo Mbongo anaonekana?
Bongo hajaonekana. Amekimbia. Lakini stendi hayupo, amekimbilia mara nani Moshi. Lakini mmoja hapo amekamatwa jana. Aliyokutwa na picha zake. Kakamatwa pale stendi. Askari nani mama nani? Ima. Ndo amemkamata jana.
Naitwa Flora Akundaeli Ndosi. Tuliamka asubuhi, tunaenda chooni. Mume wangu akasemaje, kuna mtu amefia pale. Tukaamka. Tuko wapangaji hapo, kuna huyu hapo, kuna huyu. Na huku wako vijana, sijui hao vijana wako chumba hicho na kile. Wamefunga mlango. Tulipoamka kweli mimi nilisikitika sana. Nilianza kuumwa na tumbo, nikawa najiharishia. Nikakimbia. Tumeenda mpaka kwa mapi kule, tukakuta mlango umefungwa. Nikakimbilia kule relini, tuko na kijana huyu wa chumba hiki hapa na mume wangu. Wakaniambia, wewe usiende sehemu yoyote, wewe kaa tu, sisi tutaenda kuripoti kwa balozi. Ndio hapo tu mimi sasa mimi ndo nikakimbia baba.
Mzee alikuwa amekunywa kidogo akusikia. Labda usiku hakusikia.
Sikusikia kitu chochote, hata kelele. Tulipoamka tu asubuhi ndo tukakuta kweli mwili umelazwa hivyo. Nilishangaa.
Lile geti alifungwa.
Geti linafungwa. Kule kulikuwa kuna vijana, kile chumba cha kule kulikuwa na vijana. Hapo sasa mimi nafanyaga kazi sokoni. Nilivyoingia naingiaga saa 2. Mimi sijui ni nani amelala ndani wala ni nani baba. Kuna hiyo siku nimetoka sokoni nikakuta kile chumba pale, ilikuwa ni siku ya Jumapili, kimefunguliwa. Nikaenda kwa mwenye nyumba nikamwambia, je, mbona hivi vyumba viko wazi tu, nyumba nyingine hamna wapangaji lakini haviweki kumio. Akasema nitakuja kucheki. Ndio hapo tu baba najua.
Kwa jina anaitwa Monica Thomas, shina namba 4. Mimi siku ya ilikuwa Jumatatu nilipigiwa simu, nilikuwa najiandaa kwenda kwa mtendaji na kazi zangu, mimi ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii. Kwa hiyo nilikuwa naenda kwenye kikao. Kabla sijaondoka, nilipigiwa simu na mjumbe wa serikali ya mtaa na balozi shina namba 3. Akaniambia, Monica, umeshaondoka? Nikamwambia bado nataka kuondoka. Akaniambia njoo huko kwa Kiboko kuna tukio. Nikajua labda kuna kesi, manake tunashirikianaga kuamua kesi za wananchi wetu huku. Kwa hiyo mimi nikajua labda kuna kesi watu wamepigana au ugomvi wa majirani. Kuja sasa nafika hapo mbele naambiwa kata kona, ingia uchochoro huu. Kuja kuangalia nakuta watu wamejaa, binti amelala, ameweka mkono mmoja amekunja hivi, shingo ameweka hivi, na mtendaji yupo na mwenyekiti wa kitongoji yupo. Nikashangaa huyo binti aliyokuwa amelala nguo ya ndani tena iko mpaka kwenye magoti. Nikasema ha, huyu binti ni wale wadada walevi wanaokunywaga pombe ndo amelala hapa, nikijua labda ni mzima, labda amezidiwa na nini na pombe. Kumbe huyo binti ni marehemu. Basi kukaa kidogo nikaona wanapiga simu wanasema askari wanakuja. Kuja kuangalia askari waliofika, wamekuja kweli na gari yao. Wamefika hapo wameingia na lile begi lao. Wamefika na begi, mimi najua kwamba askari wanapoendaga eneo la tukio wanavaa gloves, wanaanza vipimo, wanachukua maelezo, kila kitu. Lakini nimeshangaa wale waliokuja siku hiyo walituita tu mimi, wakanipa gloves, wakampa mjumbe wa serikali ya mtaa, wakampa mtendaji na binti mmoja mdogo mdogo. Wakatuambia tuvae, tuingie ndani, tumweke ule binti kwenye shuka. Wakaingiza kitanda chao, si tukamnyanyua ule binti, wakatuambia mpandishieni na hiyo nguo ya ndani. Tukaipandisha, tukamnyanyua marehemu, tukamvalisha ile nguo yake ya ndani. Tukamaliza, tukamnyanyua, tukamweka kwenye ile shuka iliyoko pembeni, tukamfunga, wakaingiza kitanda chao. Wao walichofanya ni sisi kuwatolea tu na kuchukua na kupeleka kwenye gari. Lakini hatua yoyote ile ya kusema labda tuchunguze haya makoti au labda kuna vielelezo vyovyote hawakufanya. Kwa kweli hiyo tuliumia, tukasema askari ni wale wa kufoji vyeti au wale walioenda depo kweli? Maanake hawajatimiza majukumu yao kama inavyotakiwa Yule ni mtu amepoteza maisha. Walitakiwa wachukue hatua zote yani za kisheria ili waweze kupata ukweli kuhusu ule binti aliyofia hapo ndani, lakini wenyewe waliona kama kitu simple tu ni kukusanya na kuondoka, kama vile mtu labda kagongwa na gari pale Uhuru Road, wanachukua mwili na kupeleka mochwari. Kumbe huyu ni binti amefanyiwa ukatili. Kweli tuliumia. Walichukua huyo binti wakampeleka kwenye gari, akapanda balozi, akapanda na mjumbe wa serikali ya mtaa. Lakini cha kushangaza tena mwenye nyumba akabaki. Wakati mwenye nyumba ndo alitakiwa aende aseme kwamba labda ni wapangaji wangu, kwa maana yeye ndo anampa kodi, lakini wakamchukua balozi, utasema yeye ndo mwenye nyumba, wakamwacha. Tukakaa siku ya kwanza hamna kinachoendelea. Siku ya pili tukaungana mimi na balozi mwenzangu na mjumbe wa serikali ya mtaa, tukaanza kupiga simu kule kituoni ili tuweze kujua huyo binti anapataje haki yake. Ndo baadaye tukatumiwa huyo askari mpelelezi, tukaja naye tena hapa, akaanza kupiga picha na kuchukua vielelezo na kuchekea manguo huko ndani, ndo wakaondoka. Alivyoondoka ndo sasa defender zikaanza kuja sasa. Yaani baada ya sisi kuwasha moto ndo upelelezi sasa ukaanza kuja, magari yanapishana. Kwa maana tulisema tutaandamana kama binti atakosa haki yake. Kwa kweli wamefanya hivyo kama tulivyoshindikiza, na binti amepata haki yake kwa sababu tayari ndugu amepatikana. Bila hivyo binti angezikwa na manispaa. Kwa hiyo hilo sisi tunashukuru kwa binti kupata ndugu zake, na tunasema kwamba leo tunasikia anazikwa, tuko pamoja na sisi tutaondoka kwenda kumstiri ule binti, ila tunaomba serikali ichukue hatua kwa hao vijana ambao wamefanya ukatili kwa binti mdogo kama yule ambaye alikuwa bado ana malengo yake ya maisha. Wamemkatizia uhai wake kwa kumdanganya. Na tunasema yule mama aliyosababisha, kama sio yule mama, yule binti asingeondoka. Serikali pia imbane yule mama mzazi, yule mama wa kambo, imchukulie hatua kali. Kwa maana sisi wazazi wa mama wa kike sijui kwa nini hatupendi watoto wa wanaume. Inatakiwa mwanaume, mtoto amekuja mkubwa, anaenda hata kufanya kazi, anakuja jioni, ule mtoto unamchukia wa nini? Anaenda kufanya kazi yake jioni, anakuja. Yani hakutii kero yoyote. Ni binti tayari alikuwa kumsaidia yule mama, lakini amesababisha binti amekuja kufia kifo cha aibu huko kwenye manyumba ya magofu. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie pia ile familia ichukuliwe hatua zinazostahiki, ule binti apate haki zake. Mimi sina mengi, wenzangu wameshaongea. Na haya manyumba ya kiboko yote yamejaa. Tutaenda na huyu nani mwandishi wa habari akayakague. Manyumba haya yanasababisha mauaji mengi, waizi, ndio maana tunaitwa bongonyo. Haya manyumba ndo wanalala wahuni. Nadhani umeyaona, hamna godoro, maboksi chini, manguo yamejaa. Serikali tunaomba haya manyumba kama ameshindwa kujenga yavunjwe, hata ujengwe uwanja wa Afcon hapa karibu mjini.
Kwa majina naitwa Latifa Abdi, ni mkazi wa Ngalimitedi. Kwa mimi kama mimi sijafurahia na ile kitendo, maana ni msichana mwenye umri kama kwangu na ni mdogo sana kama mimi na bado watu tunatembea. Kwa hiyo hususan kama sisi wasichana wadogo tunapata changamoto kubwa sana sana kwa vijana waliokuwepo stendi na kwa mambo wanayoyafanya. Na kingine pia nilikuwa naomba sisi kama sisi wanawake tuweze kujiwekea ulinzi sahihi, ambapo tusiweze kudanganywa kila wakati na kila mara, tuweze kujitambua sisi wenyewe kwanza. Maana tukijitambua sisi wenyewe kwanza, sidhani kama kuna ambaye ataweza kuja kutudanganya. Kwa mfano pale mtu anakuja hana pa kwenda, anakaa pale stendi. Vijana wa pale watamuona, wataamua kuongea naye, watamdanganya kwa kila namna. Na ukiangalia kweli huna pa kwenda, lazima utakubaliana na ushauri ule kijana aliyokuambia. Kwa hiyo utaondoka naye kwa kujua unaenda kupata hifadhi, na mwisho wa siku sio hifadhi inakuja kuwa kama hivi ni fedhea. Kwa hiyo kama mimi nilikuwa naomba sana serikali pia iweze kuwa inatembelea maeneo stendi, maana hakika kwa siku stendi huko si wanawake 5, 10 waliopoteza mwelekeo pa kwenda. Kwa kuwadanganya, kwa kuwalaghai, anajua huyu labda amekutoka maeneo ya mbali, hana pa kulala, hana mtu wa kumpa chakula. Akimsaidia pale atamnunulia chakula, atamdanganya danganya. Na ukiangalia kweli mtu kwa mazingira ya kazini, watu wanapita wanamuita, unaweza ukaamini kwa wakati huo, lakini utakapofika inakuwa ni mbaya.
Rashid Isa Mafeta, nakaa hapo mbele kidogo tu na eneo la tukio. Mimi nimekaa hapa zaidi ya miaka 20 na sijawahi kuona tukio kama hili, na natoa ombi kwa hawa wenye nyumba wanaopangisha nyumba zao bila mwelekeo. Yaani mtu anakuja tu, naomba nyumba, haya nyumba hiyo hapo, ingia, bila kumchunguza. Hii ni kitu hatari sana, Na ili eneo la Bong'onyo asili yake haswa ni Bong'onyo, maana yake ni kitu cha hatari hatari huku Bong'onyo. Mimi ukiniambia hata nitoke hapa kwangu kuja huku saa 3 usiku siwezi kuja, labda niwe tu wawili watatu. Sasa hili neno la Bong'onyo limezidi sana, naomba serikali lifanyie kazi ili jina lifutike na hivi vitendo vyote vya unyanyasaji na mauaji vipotee, viishi. Mie kwangu ni hayo. Pia nalo hilo jina la hatari tu hilo, afadhali litengenezwe jina lingine la lenye hadhi kidogo. Mimi labda mi siwezi kushauri kitu, lakini ila Kazamoyo hapana. Pia vile vile ni jina la hatari tu hilo. Afadhali tutafute jina lingine, balozi, tutafute jina lingine bwana, naye endaenda na hadhi. Lakini Bong'onyo, sijui Kazamoyo, yote haya ni majina hatari tu.